Asante sana. We can have our seats. Amen. So we are so grateful. We bless the name of the Lord for today.
Tunashukuru na tunalibariki jina la Bwana kwa sababu ya siku ya leo.
David said, I was glad when they said unto me,
Daudi alisema, nilifurahi waliponiambia
let us go into the house of the Lord.
twende katika nyumba ya Bwana.
Let us always be glad.
Kila wakati tuwe na furaha,
Let's have expectations when we are coming into the house of the Lord.
tuwe na matarajio tunapokuja katika nyumba ya Bwana,
Because everything starts with the desire that you have.
kwa sababu kila jambo huanza kwa sababu ya shauku ambalo tuko nalo.
Today, I want us to continue
Leo ningependa tuendelee
that on a topic that I have entitled,
na kichwa cha mafundisho.
we will continue to look at the book of Ezra.
Tunaendelea kuangalia kitabu cha Ezra.
And so today we are looking at this topic, rebuilding the hearts.
Kwa hivyo tunaangalia katika hilo neno la kujenga upya mioyo.
Rebuilding the hearts.
Kujenga mioyo upya.
Last week we looked at the hand of God,
Wiki iliyopita tulijifunza juu ya mkono wa Bwana
and we indeed saw that the hand of God was upon Ezra.
na tukaona kwamba mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Ezra.
And as we continue to ponder on this word,
Na tunapoendelea kulitafakari hili neno,
today we are looking at the rebuilding the hearts.
leo tunaangalia jinsi ya kujenga upya mioyo.
As I was reading through this book,
Nilipokuwa ninakisoma kitabu hiki,
I realized that the Zerubbabel
niliona kwamba Zerubabeli
rebuilt the temple
alijenga upya hekalu
through the help of Joshua the high priest.
alipokuwa anasaidiwa na Yoshua aliyekuwa ndiye kuhani mkuu.
Ezra was not a high priest.
Ezra hakuwa kuhani mkuu.
Ezra was a priest
Yeye alikuwa tu ni kuhani
and a scribe.
na pia alikuwa mwandishi.
So he was one of the men that rose above his position.
Alikuwa ni mtu mmoja ambaye aliinuka zaidi ya kiwango chake
And he was able to influence the whole government.
na aliweza kushawishi serikali yote,
And he was able to be supported even by the king himself.
na pia akaweza kuwa na akaweza kupata kusaidiwa pia na mfalme mwenyewe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And I want us today to look at what was the calling.
Na leo ningetaka,
Why was Ezra doing all what he was doing?
alikuwa na mwito upi? Kwa nini alikuwa anafanya yale mambo aliyokuwa anafanya?
Ezra was called to rebuild the hearts of men.
Ezra aliitwa ili akaweze kujenga upya mioyo ya watu.
Zerubbabel rebuilt the temple.
Zerubabeli alijenga hekalu.
Nehemiah rebuilt the walls of Jerusalem.
Nehemia alijenga kuta za Yerusalemu.
Joshua the high priest was the one who he tried to bring order in the temple.
Ezra aliyekuwa ni Yoshua aliyekuwa ni kuhani mkuu alijaribu kuleta hali ya kuelewana katika hekalu.
Joshua. But Ezra rebuilt the hearts of men.
Lakini Ezra alijenga upya mioyo ya watu.
Turn with me in the book of Ezra chapter 10.
Fungua pamoja nami kitabu cha Ezra mlango wa 10.
This is where we are going to start.
Tutaanzia hapo.
But of course, when you read chapter 9, you will understand that Ezra pointed the sin, the iniquities of the people.
Lakini kwanza tutasoma. Lakini unaposoma mlango wa 9 unaona Ezra alinena juu ya dhambi za wanadamu.
He saw them the sin they have done before the Lord.
Aliwaonyesha dhambi walizokuwa wamezitenda mbele za Mungu.
Because Israelites had, they sinned before the Lord by intermarrying other nations.
Kwa sababu wana wa Israeli walitenda dhambi kwa sababu ya kuoa mataifa mengine.
And in chapter 10, this is where we see Ezra was crying.
Na katika mlango wa 10 hapa tunamuona Ezra
The Bible says, the book of Ezra chapter 10, from verse number 1.
katika Ezra 10 kuanzia mstari wake wa kwanza.
While Ezra was praying and confessing, weeping and throwing himself down before the house of God, a large crowd of Israelites, men, women, and children, gathered around him. They too wept bitterly. Then Shechaniah, son of Jehiel, one of the descendants of Elam, said to Ezra, we have been unfaithful to our God by marrying foreign women from the people around us. But in spite of this, there is still hope for Israel. Now, let us make a covenant before our God to send away all these women and their children in accordance with the counsel of my Lord and of those who fear the commands of our God. Let it be done according to the law. Rise up. This matter is in your hand. We will support you. So take courage and do it.
Ezra kuanzia mlango wa 10 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: Basi hapo Ezra alipokuwa akiomba na kuungama akilia na kujiangusha kifudifudi mbele za nyumba ya Mungu, wakamkusanyikia katika Israeli wote kusanyiko kubwa sana la wanaume na wanawake na watoto, maana watu hao walikuwa wakilia sana. Hata Shekania mwana wa Yehieli, mmoja wa wana wa Elamu, akamjibu akamwambia Ezra, sisi tumekosa Mungu wetu, nasi tumeoa wanawake wengine wa watu wa nchi hizi, lakini kungaliko tumaini kwa Israeli katika jambo hili. Haya basi, na tufanye agano na Mungu wetu kuachana na wake zetu na wale waliozaliwa nao, tukilifuata shauri la Bwana wangu na shauri la hao wanaoitetemekea amri la Mungu wetu. Mambo haya na yatendeke kwa kufuata Torati. Inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe na sisi tu pamoja nawe, uwe na moyo mkuu ukaitende.
In verse 16 it says,
Mstari wa 16 inasema,
so the exiles did as was proposed. Ezra the priest selected men who were family heads, one from each family division, and all of them designated by name. On the first day of the 10th month, they sat down to investigate the cases. And by the first day of the first month, they finished dealing with all the men who had married foreign women.
mstari wa 16 mlango huo wa 10, basi wana wa uhamisho wakafanya hivyo, na Ezra kuhani akatengwa pamoja na baadhi ya wakuu wa mbari za mababa kwa hesabu ya mbari ya baba zao, na hao wote kwa majina yao. Wakaketi siku ya kwanza ya mwezi na 10 ili kulichunguza jambo hili. Wakamaliza mambo ya wanaume wote waliokuwa wameoa wanawake wengine, wanawake wageni, siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza.
Father, in the name of Jesus, we come before you.
Baba, katika jina la Yesu twaja mbele zako.
We ask for your Spirit to walk with us
Tunaomba Roho wako awe nasi
through this journey.
katika safari hii.
And Lord Jehovah, we pray for your mercy.
Na Baba, tunaomba rehema zako.
Let this word change the lives of your people.
Wacha neno lako libadilishe maisha ya watu wako.
We pray for transformation.
Tunaombea mabadiliko.
We ask, Father, Lord Jehovah, that, Lord, you may help your people to receive your word.
Tunaomba Baba Mungu ukawawezeshe watu wako kulipokea neno lako.
Any distraction,
Mambo yote ya usumbufu
Father, we pray, we rise against it.
tunainuka kinyume chake.
Lord, we pray for your grace to rest upon us in this place.
Baba, tunaomba kwa ajili ya neema
To rest upon us in this place.
uwe pamoja, iwe juu yetu mahali hapa, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So just as I had started by saying
Kama nilivyoanza kwa kusema
that Ezra rebuilt the hearts of the people of Israel.
kwamba Ezra alijenga mioyo ya wana wa Israeli.
I know the work that Zerubbabel did.
Ninajua kazi ambayo Zerubabeli alifanya
When you read the book of Haggai and the book of Zechariah,
katika kitabu cha Hagai na Zekaria.
they were addressing Zerubbabel.
Walikuwa wananena juu ya Zerubabeli.
And one of the famous verses that we know,
Na mstari mmoja ambao tunaujua sana
it is not by might nor by power.
inasema kwamba si kwa nguvu wala uweza.
It was speaking about Zerubbabel.
Ilikuwa inanena juu ya Zerubabeli.
The Lord was strengthening Zerubbabel because there was an opposition
Mungu alikuwa anamtia moyo Zerubabeli kwa sababu kulikuwa na pingamizi
when he was rebuilding the temple of the Lord.
alipokuwa anajenga hekalu.
But the person that rebuilt the hearts of the people
Lakini aliyejenga mioyo ya watu ilikuwa ni Ezra.
was Ezra. And I Personally, the person who stands out for me is Ezra.
Na mimi mwenyewe yule ambaye anajitokeza sana kwangu ni Ezra,
Because we can have this church or maybe any other building, but when the people's hearts are not rebuilt,
kwa sababu tunaweza kuwa na kanisa hili ama jengo lingine, lakini wakati mioyo ya watu haijajengwa,
even if they come into the house of God and their hearts are not rebuilt, there is no significance.
hata kama watakuja katika nyumba na mioyo yao haijengwi, hakuna jambo lolote litaonekana.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So the most important thing that God put in the heart of Ezra was to rebuild the hearts of the people so that people would come back to God again.
Kwa hivyo jambo la muhimu sana ambayo Mungu aliweka kwenye mikono ya Ezra ilikuwa ni kujenga mioyo ya watu ili watu wamrejee Mungu tena.
And so today, let us look at some few things.
Na kwa hivyo leo tuangalie mambo fulani.
According to me,
Kulingana na mimi,
Ezra was a reformist.
Ezra alikuwa mtu wa kuleta mabadiliko.
He brought reformation around Israel.
Alileta mabadiliko pale Israeli.
Don't joke with a person who is speaking to the people, showing them and convicting them their sins until they were ready to take back the wives, the foreign wives.
Usifanye mzaha na mtu ananena na watu akiwaonyesha na kuwashawishi dhambi zao hadi wakafikia wakati walikuwa tayari kuwarudisha wake zao.
It was another level of conviction.
Ilikuwa ni maeneo mengine ya ushawishi.
He convicted them of their sins because it was these women
Aliwashawishi juu ya dhambi zao, kwa sababu ilikuwa ni wanawake hawa
that caused
ambao
the Israelites to draw away from the will of God.
waliwafanya wana wa Israeli waondoke kwa Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
And so this morning, I don't know what have caused you to draw away from the will of God.
Na kwa hivyo asubuhi ya leo sijui kwamba ni nini kimekuondoa kwenye mapenzi ya Mungu.
How did Ezra rebuild the hearts of the people of Israel?
Ezra alijenga mioyo ya watu kwa njia gani? Ya wana wa Israeli.
Number one, he did this by re-establishing the law of the Lord.
Jambo la kwanza, alifanya hivi kwa kusimamisha sheria ya Mungu tena.
He re-established the law of the Lord again.
Alitimiliza torati ya Mungu tena.
He was not bringing something new.
Hakuwa anawaletea kitu kigeni.
I am not also bringing something new.
Pia mimi siwaletei kitu kigeni.
It was something that they knew.
Ilikuwa ni kitu walichokijua.
They knew the law of the Lord, but he was re-establishing it.
Walijua sheria ya Mungu, lakini alikuwa anaileta tena.
And when you read the book of Ezra, chapter 7, as I said last Sunday, in Ezra chapter 7 verse 10, it says that he had set his heart to study the law of the Lord and to practice
Na unaposoma kitabu cha Ezra mlango wa 7, jinsi nilivyosema Jumapili iliyopita, Ezra 7 mstari wa 10 inasema ya kwamba aliuweka moyo wake kujifunza neno la Mungu na kulitenda.
it. He was not only studying the law of the Lord, he was not only teaching the law of the Lord.
Hakuwa tu anajifunza juu ya sheria za Mungu, hakukuwa tu anazifunza sheria.
Many can teach the law of the Lord. Many can teach the law of the Lord.
Wengi wanaweza kuzifunza sheria, wengine wanaweza kuhubiri juu ya hizo sheria, wengine wanaweza jifunza,
Many can preach the law of the Lord. Many can study the law of the Lord. But not many who are ready to practice it.
lakini sio wengi walio tayari kujifanya kazi.
But Ezra had set his heart.
Lakini Ezra aliweka moyo wake akasema, nitajifunza,
I am going to study. I am going to teach. And I am going to live the law of the Lord.
nitafunza na nitaishi kulingana na ile sheria.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And that is how he was able to bring a reformation.
Na hivyo ndivyo alileta mabadiliko.
That is how he was able to bring a revival among Israelites, because he was teaching them something that he practiced.
Hivyo ndivyo alileta uamsho kati ya Waisraeli, kwa sababu aliwafunza kitu ambacho alikitekeleza.
Most of the rabbis and the Pharisees, they knew the law, and they could teach it, but they were not practicing it.
Walimu wengi na Mafarisayo wanajua sheria, wanaifunza, lakini hawakuwa wanaifuatilia.
There is a difference.
Kuna tofauti.
Praise the name of the Lord. There is a difference.
Kuna tofauti.
So Ezra was different.
Ezra alikuwa tofauti.
Praise the name of the Lord.
Amen.
He reestablished the law of the Lord.
Alileta tena sheria ya Mungu,
And this is what brought revival.
na hiyo ndio ilileta uamsho.
Number two,
Jambo la pili,
how did Ezra rebuild the hearts of the people?
Ezra alijenga mioyo ya watu kwa njia gani?
By he led people in repentance.
Aliwaongoza watu kutubu.
He led people in repentance.
Aliwaongoza watu kutubu.
Where we have just led, we have seen that he led people in repentance.
Mahali ambapo tumesoma tumeona kwamba aliwaongoza watu kutubu.
When he was crying before the Lord, they came to him.
Alipokuwa analia mbele za Mungu, Walimjia na wakamwambia,
and they told him, however you are going to lead us, we are ready to hear, we are ready to hear what you are telling us.
katika njia yoyote utakayotuongoza tuko tayari kusikia unachotuambia, tuko tayari kufuata kile unatuambia.
We are ready to follow what you are telling us. And they followed what he told them.
Na walifuata alichowaambia.
They put away the foreign wives and they bent before the Lord with a repentant heart.
Waliwarudisha wanawake wa kigeni na wakakuja mbele za Bwana wakiwa na mioyo ya kutubu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
There is no revival, no reformation without these two things: reestablishing the law of the Lord and repentance.
Hakuna uamsho, hakuna mabadiliko pasipokuwa na haya mambo mawili: hali ya kutimiza sheria ya Mungu na kutubu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
The law of the Lord must be reestablished in the whole nation.
Sheria ya Mungu ni lazima ikaweze kuwekwa katika ulimwengu wote.
There must be a genuine repentance.
Ni lazima kuwe na hali ya kutubu kwa kweli.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And then number three, restoring the arts of giving sacrifice and worship.
Alafu ya tatu, katika hali ya kurejesha, alirejesha hali ya kutoa dhabihu na sadaka.
He restored the act of giving sacrifice and worship.
Alirejesha ile tabia ya kutoa sadaka na kuabudu.
At that time when they were still in exile,
Wakati ule bado walipokuwa katika uhamisho,
many had neglected the altar of God.
wengi walikuwa wameachana na madhabahu,
They had neglected worship.
walikuwa wameacha kuabudu.
It was Ezra who restored it.
Ezra ndiye alirejesha.
My brother, my sister, it is possible for you to come back.
Ndugu yangu, dada yangu,
It doesn't matter how far you have gone.
inawezekana kwako kurudi tena.
Do you know how many years Israelites had stayed without God?
Haijalishi umeenda mbali kiasi gani. Je, unajua ni miaka ngapi wana wa Israeli walikaa bila Mungu?
For more than 70 years.
Zaidi ya miaka 70.
Go and read in the book of Jeremiah.
Nenda usome katika kitabu cha Yeremia.
They were supposed to stay for more than 70 years.
Walikuwa wamekaa
And then these people will go back to Jerusalem.
zaidi ya miaka 70 kisha warudi Yerusalemu.
So, for all these years, they had stayed without God.
Kwa hivyo katika hii miaka walikaa bila Mungu,
But God was reintroduced again to them.
lakini Mungu akajulishwa tena kwao.
They had entered into sin.
Walikuwa wameingia katika dhambi, walikuwa wameoa wanawake wa kigeni, wanawake wa kigeni
They had married foreign wives. Foreign wives. They were ready to give them back so that they can do the will of God.
walikuwa tayari kuwarudisha ili wafanye mapenzi ya Mungu.
What have you intermarried with?
Wewe umeoa nani?
What have you intermarried with?
Umeoa nini?
Are you intermarried with sin?
Je, wewe umeoa dhambi?
Are you intermarried with addiction?
Je, umeoa tabia mbaya?
You can take it away.
Unaweza kuiondoa.
You can take that foreign thing away.
Unaweza kuondoa kitu hicho cha kigeni.
You can take that foreign sin away.
Unaweza ondoa hiyo dhambi ya kigeni.
You are not bound by sin.
Huwezi kufungwa na dhambi.
You are not bound by sin. You can come to Jesus.
Haujafungwa na dhambi. Unaweza kurudi kwa Yesu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You can restore your heart. You can come back to God again.
Unaweza kumrudia Mungu tena.
Let the word of God be reestablished again in your life.
Wacha neno la Mungu likawekwe tena.
Praise the name of the Lord. You see, I was telling people here in the first service, people have neglected the foundational basic lifestyle of Christianity.
Amen. Nilikuwa nawaambia watu hapa katika ibada ya kwanza, watu wameacha yale mafundisho ya Kikristo, ya maisha ya Kikristo.
That is why many are living in sin.
Ndio kwa sababu wengi wanaishi katika dhambi.
They are asking themselves, how will I do this?
Wanajiuliza, nitafanyaje?
How will I come out of this?
Nitaondokaje kwenye dhambi?
You cannot come out of it, even because even the basic lifestyle of Christianity you have neglected.
Hauwezi kutoka, ni kwa sababu umeachana na yale mafundisho ya kimsingi ya Kikristo.
You have neglected the study of the Word of God.
Umeacha kujifundisha neno la Mungu,
You have neglected fellowship.
umeachana na ushirika,
You have neglected prayer.
umeacha maombi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Those are the basic.
Hayo ndiyo mambo ya msingi.
Leave alone going into the deeps.
Wacha kuingia katika mambo ya ndani.
We cannot go into the deeps without dealing with the foundation.
Hauwezi kuingia mambo ya ndani kama hujaanza na yale ya kimsingi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
The basic lifestyle of a Christian is to study the Word of God, to pray, to attend the fellowship.
Maisha ya kawaida ya Mkristo ni kujifunza neno la Mungu, kuomba, kuhudhuria ushirika.
Those are the basic things.
Hayo ndiyo mambo ya kimsingi.
People have neglected these basic things.
Watu wameachana na hayo mambo ya msingi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
That is why you are struggling with sin.
Ndio kwa sababu unang'ang'ana na dhambi,
You are struggling to do the will of God.
unang'ang'ana kufanya mapenzi ya Mungu.
Do you want to do the will of God?
Kama Unataka kufanya mapenzi ya Mungu, rudi katika mambo ya kimsingi, mambo ya kimsingi.
Come back into the basic. Come back into the roots. Come back into the foundations.
Rudi kwenye mambo ya msingi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You see what what Ezra did.
Kile ambacho Ezra alifanya,
He only introduced the lifestyle that Israelites used to live.
aliwajulisha maisha ambayo wana wa Israeli walikuwa wanaishi.
There was nothing new.
Hakuna kitu kigeni.
I also want to tell you that there is nothing new that I'm bringing to you here.
Pia nataka niwaambie hakuna kitu kigeni ninawaletea.
I am pleading with you.
Ninawaombeni
Reestablish the law of God in your heart again.
ukaweze kuruhusu sheria ya Mungu katika maisha yako na utaona tofauti.
You will see a difference. Praise the name of the Lord. You will see a difference.
Utaona tofauti.
You will see a change in your life.
Utaona mabadiliko.
This is how revival will come.
Hivyo ndivyo uamsho utakuja.
Just one person.
Mtu mmoja tu
He was able to influence the king.
aliweza kumshawishi mfalme.
The king wrote a decree that all Israelites should go back.
Mfalme akaandika kwamba wana wa Israeli wote wanaruhusiwa kurudi Yerusalemu.
They are allowed to go to Jerusalem. Praise the name of the Lord.
Amen.
The king wrote a decree, one person influenced because of walking with God.
Mfalme aliandika maagizo kwa sababu ya mtu mmoja tu aliyetembea na Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
When you walk with God,
Unapotembea na Mungu
you don't have to be a high priest.
si lazima uwe kuhani mkuu.
Ezra was just a priest.
Ezra alikuwa ni kuhani tu.
He was from the Levitical family, but he was just a priest.
Alikuwa ametoka katika familia ya Yunani, lakini alikuwa ni kuhani.
For those of us who know the Bible, like in the days of Zechariah, a priest angepatiwa hata, he could have been given just a small work to do in the temple.
Kwa walioandika Biblia katika siku za Zakaria, kuhani alikuwa anapewa kazi ndogo tu kufanya kanisani,
Like lighting the lampstand on all those things.
kama kuwakisha zile taa pale,
Like, I mean, doing that work, I mean, carrying out the incense that are supposed to be carried in the sacrifice, in the altar.
na pia katika kubeba manukato yaliyokuwa yanaletwa katika madhabahu.
All those works were the works of the priests.
Hizo zilikuwa ni kazi za kuhani,
And they were doing it, they were given duties.
na walikuwa wanapewa kazi.
Like when you read in the days of Zechariah, the father of John the Baptist, the Bible says
Unaposoma siku za Zakaria aliyekuwa ni baba wa Yohana Mbatizaji, Biblia inasema
it was on his duty.
ilikuwa ni siku yake ya kazi.
Praise the name of the Lord.
Amen.
So there were many priests.
Walikuwa ni kuhani wengi, walikuwa makuhani wengi.
There were many priests. And so seeing a priest carrying such work was not easy.
Kwa hivyo ukiona mkuhani anafanya kazi, haikuwa rahisi.
He didn't have the position, but he knew his God.
Hakuwa amepewa ile nafasi, lakini alijua Mungu wake.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You don't need a position to carry out the work of God.
Sio lazima uwe na nafasi kubwa ndio ufanye kazi ya Mungu.
You don't need a position to bring revival.
Sio lazima uwe na cheo ndio ulete uamsho.
You don't need a position to bring the power of God down.
Sio lazima uwe na cheo ili ukaweze kuteremsha nguvu za Mungu.
You don't need a position to influence the king.
Sio lazima uwe na cheo.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You just need God.
Unastahili tu kuwa na Mungu.
You need God in your life.
Unamhitaji Mungu.
And Ezra had God.
Ezra alikuwa na Mungu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
And he was able to do all these things
Na aliweza kufanya haya yote kwa sababu ya Mungu.
because of God. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
In his days, there was another high priest, but he is not known like Ezra.
Siku hizo kulikuwa na kuhani mwingine mkuu, lakini hajulikani kama jinsi Ezra alivyojulikana.
He is not known like Ezra.
Hajulikani kama Ezra.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
What I'm just trying to tell you, don't think about positions.
Kile ninajaribu kusema, usiangalie tu juu ya cheo.
No, God can use you.
La, Mungu anaweza kukutumia jinsi ulivyo.
The way you are, God can use you.
Mungu anaweza kukutumia.
He can bring something out of you.
Anaweza kufanya kitu ndani yako, haujui umebeba nini hadi uanze kumtafuta Bwana.
You don't know what you are carrying until you start seeking the Lord. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
You don't know what you are carrying in the inside.
Haujui umebeba nini ndani.
Ezra changed the whole city. He changed the whole nation.
Ezra alibadilisha taifa lote.
He found favor before the king, he who was ruling.
Alipata kibali mbele ya mfalme Aliyekuwa anatawala.
Israelites were under that king.
Israeli walitawaliwa na yule mfalme,
But Ezra found favor before him.
lakini Ezra alipata kibali mbele zake.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Amen.
You can find favor.
Unaweza pata kibali.
You can find favor.
Unaweza pata kibali.
Because of time, I want us to bow our heads before the Lord.
Kwa sababu ya muda, ningependa tuinamishe vichwa vyetu mbele za Bwana.
There's something for you.
Kuna kitu kwa ajili yako.
There's something for you.
Kuna kitu.
Don't think about positions and all those things.
Usitafakari tu juu ya vyeo na vitu kama hivyo.
Don't think about good background.
Usitafakari juu ya kuwa na historia nzuri.
We are not actually told the background of Ezra.
Hatuambiwi juu ya siku za mbeleni za Ezra.
Praise the name of the Lord.
Amen.
He just came from nowhere. And the Lord used him to restore back godliness in Israel.
Alikuja tu hivi, alitokezea tu na Mungu akamtumia kurejesha uungu pale Israeli.
People are ready to put things away.
Watu walikuwa tayari kuondoa mambo.
They were ready to take the wives back away, back to where they belong,
Walikuwa tayari kuwarudisha wale wanawake wa kigeni
so that they can do the will of God.
ili wakaweze kufanya mapenzi ya Mungu.
I know that God can use us.
Ninajua Mungu anaweza kututumia.
God wants to rebuild our hearts.
Mungu angependa kujenga upya mioyo yetu.
God wants to rebuild your heart.
Mungu anataka kujenga upya moyo wako.
It is not something new, but He can rebuild your heart.
Sio kitu kigeni, lakini anaweza kujenga upya.
It doesn't matter how far you have gone, He can bring you back again.
Haijalishi umeenda mbali, anaweza kukurejesha.
The Israelites had gone far, even to a point of taking foreign wives.
Wana wa Israeli walienda mbali hata wakawachukua wanawake wa kigeni, lakini Mungu aliwarejesha.
But the Lord restored them. The Lord restored them.
Bwana aliwarejesha.
He can restore you.
Anaweza kukurejesha.
He can give you another chance.
Anaweza kukupa nafasi nyingine.
He can give you another opportunity.
Anaweza kukupa fursa nyingine.
There is a chance for you.
Kuna nafasi kwako.
He can restore you again.
Anaweza kukurejesha.
He can restore you again.
Anaweza kukurejesha.
Bow your head before the Lord and talk to God.
Inamisha kichwa chako na umnene na Bwana.
You have not gone far.
Haujaenda mbali sana.
You can come back.
Unaweza rudi.
You can come back.
Unaweza rudi.
You can tell the Lord, like the Israelites, I have intermarried.
Unaweza kumwambia Bwana kama wana wa Israeli, nimeoa,
I have intermarried sin.
nimeoa dhambi,
I have intermarried the things of the world.
nimeoa mambo ya dunia,
Money is my master.
pesa zinanitawala,
Immorality is my master.
uasherati unanitawala, lakini ninaweza kukurejea.
But I can come back to you again. You can give me another chance.
Unaweza nipa nafasi nyingi.
Are you talking to God?
Je, unanena na Bwana kile ambacho unapitia,
Whatever you are going through, whatever you think that God cannot rebuild your heart again, I am here to tell you that He can rebuild your heart.
chochote unachodhania kwamba Bwana hawezi, niko hapa kukwambia anaweza kujenga upya moyo wako.
He can rebuild your heart.
Anaweza kujenga moyo wako upya kama jinsi aliwafanyia wana wa Israeli.
Like how He did to the Israelites, He can do it to you.
Anaweza kukufanyia.
He wants to use you to change your generation, to change your family, to change this nation of Kenya.
Anataka kukutumia kubadilisha kizazi chako, kubadilisha jamii yako, kubadilisha taifa la Kenya,
But not that version of you.
lakini sio katika jinsi ulivyo, sio jinsi ulivyo.
Not that version of you. He wants to enter in your heart so that he may help you and walk with you.
Anataka kuingia moyoni mwako ili akusaidie na atembee nawe.
Go before him and talk to him.
Nenda mbele za Bwana na unene naye.
Talk to him.
Nena na Bwana, mwambie nijengee upya, jenga moyo wangu upya Bwana, jenga moyo wangu upya Bwana, jenga moyo wangu, jenga moyo wangu Bwana.
Tell him, rebuild my heart. Rebuild my heart, O God. Rebuild my heart, O God. Rebuild my heart, O God. Rebuild my heart, O King of Glory. I have gone far, but I can come back again.
Nimeenenda mbali lakini naweza rudi.
The things that I used to do, I can do them.
Mambo niliyokuwa ninafanya
The power that I used to walk with, I can walk with it right now.
ninaweza tembea nayo.
You can restore me. You can restore me.
Unaweza kunirejesha.
Let the Lord restore you in Jesus' name.
Bwana akurejeshe katika jina la Yesu.
Let the Lord restore you in Jesus' name.
Bwana akurejeshe katika jina la Yesu.
This word is prophetic.
Neno hili ni la kinabii.
This word is prophetic.
Neno hili ni la kinabii.
Rebuilding our hearts.
Kujenga tena mioyo yetu.
Rebuilding our hearts.
Kujenga mioyo yetu upya.
He can rebuild your heart again.
Anaweza kujenga moyo wako upya na utakuwa mtu tofauti.
And you will be a different person. You will be a different person.
Utakuwa mtu tofauti.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, King of Glory.
Asante Mfalme.
Rebuild our hearts.
Jenga mioyo yetu tena.
Rebuild our hearts.
Jenga mioyo yetu tena Bwana.
Rebuild our minds.
Jenga mawazo yetu upya Bwana.
Rebuild our Our lives.
Jenga upya maisha yetu.
Rebuild our marriages.
Jenga ndoa zetu Bwana.
Rebuild our businesses.
Jenga biashara zetu upya Bwana.
Rebuild, oh God.
Jenga upya Bwana.
Rebuild, oh God.
Jenga upya Bwana.
Rebuild our lives.
Jenga upya maisha yetu.
Oh Jesus Christ of Nazareth. He can rebuild you.
Anaweza kukujenga upya.
He can rebuild again.
Anaweza kujenga upya tena.
One of the things that I didn't say
Jambo moja ambalo sikutaja
was highlighting divine providence.
ni kwamba ninaelezea juu ya hali ya mahitaji yako Bwana kukutana nayo.
He highlighted divine providence.
Alielezea juu ya jinsi Bwana alikutana na mahitaji yake.
The people saw how the king provided everything for him.
Watu waliona jinsi mfalme alivyokutana na mahitaji yake na wakamuona Mungu.
And they saw God in him. The Israelites saw God in him.
Wana wa Israeli waliona Mungu ndani yake.
He highlighted
Alionyesha kwamba Mungu anaweza kukutana na mahitaji yako.
divine providence. That God can still provide.
Bwana bado anaweza kukutana na mahitaji yako.
He can still provide in that situation.
Anaweza kukutana na mahitaji yako.
He can still provide that job.
Bado anaweza kukupa kazi.
He can rebuild our businesses, our jobs, everything that needs to be rebuilt.
Anaweza kujenga upya biashara zetu, kazi zetu, kila kitu kinachostahili kujengwa upya katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I want to pray for you.
Nataka nikuombee.
I want to pray for you.
Ningependa nikuombee.
Are you here?
Uko hapa unasema, Bwana, jenga maisha yangu ya kiroho upya.
You are saying, Lord, rebuild my spiritual life. Are you here? You are saying, Lord, rebuild my health life.
Je, uko hapa unasema, Bwana, jenga maisha yangu ya afya.
Are you here? You are saying, Lord, rebuild my financial life.
Unasema, Bwana, jenga upya hali yangu ya kifedha.
Rebuild my businesses.
Jenga upya biashara zangu.
Rebuild my job.
Jenga upya kazi yangu.
I can pray for you.
Ninaweza kukuombea.
I can pray for you.
Ninaweza kukuombea.
God is just looking for a heart of surrender.
Mungu anatafuta moyo tu wa kujitolea.
People that surrenders before him.
Watu wanaojitolea mbele zake.
Stand on your feet.
Simama kwa miguu yako.
I want to pray for you.
Ningependa nikuombee.
If you are here, you are saying,
Kama uko hapa unasema,
God, rebuild my business.
Bwana, jenga upya biashara yangu.
Rebuild my job.
Jenga upya kazi yangu.
Rebuild the things that I need in my life.
Jenga upya kazi ninazozifanya.
Rebuild my health.
Jenga upya afya yangu.
God is able.
Bwana anaweza.
God is able.
Bwana anaweza.
He's going to rebuild you. You can take another step and come forward
Atakujenga upya. Unaweza chukua hatua nyingine uje hapa mbele ninapokuombea.
as I pray for you. The Lord is able.
Bwana anaweza.
He can change your situation. Come forward.
Anaweza badilisha hali yako.
Don't sit down. Come forward.
Usiketi, njoo.
Come forward. I want to pray for you.
Njoo.
The Lord is able.
Bwana anaweza.
Like in the days of Ezra, He is still the same God and is going to intervene in your life.
Kama katika siku za Ezra, yeye ni yule yule Mungu na ataingilia katika maisha yako katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. I would request our pastor to come as we lay our hands upon these dear ones.
Shalalalala.
In the name of Jesus.
Niguze tena, niguze tena, niguze tena Bwana, niguze tena, niwezeshe tena, niwezeshe tena, niwezeshe tena Bwana, niwezeshe tena, nijenge tena, nijenge tena, nijenge tena
Bwana, nijenge tena,
Father, in the name of Jesus, I come before you.
Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako,
I commit your people before you, Jehovah God.
ninawakabidhi watu hawa mbele zako.
This is a sign of surrendering before you.
Hii ni ishara ya kujitolea mbele zako.
I pray, Jehovah God, whatever the enemy have taken away, I rebuild it in the name of Jesus.
Ninaomba ee Bwana, kile ambacho adui amechukua ninaikemea katika jina la Yesu.
I rebuild it in the name of Jesus.
Ninakemea katika jina la Yesu.
I restore it right now by the power of God.
Ninarejesha sasa kupitia nguvu za Mungu.
I restore those job opportunities.
Ninarejesha nafasi za kazi.
I restore that finances.
Ninarejesha fedha.
I restore that health.
Ninarejesha afya katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, I restore, I restore, I restore, I restore, I rebuild everything the enemy have taken away.
Ninarejesha, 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 ninaachilia kile ambacho adui amechukua katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ. Thank you because you are wonderful.
Asante kwa sababu wewe ni mwema.
Thank you because you are great. In the name of Jesus we pray.
Katika jina la Yesu tunaomba.
Amen. Amen. You can have your seat.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Enda ukishangilia Bwana. He have done it for you.
Hallelujah.
He have done it for you.
Amekutendea.
Na uamini Mungu ameshakutendea.
Amekutendea. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen. God bless you so much.
Bwana wabariki.
Thank you so much.
Asante.